Epuka cause mambo ya ukabila bado haijatutoka kabisa, na ndio unaona saa Gen Z venye walikuwa wamekuja na hiyo revolution yao ya tribeless leaderless, hiyo ndio ingetusaidia. Lakini unakuta saa hii kila mtu ako na kwenye ametoka. Mi kwangu nimetoka mlimani, so mtu akisikia hivyo, huyu mwingine unaweza kuta ametoka, kuna mwenye ametoka Kisumu, so ana feel ODM ni yao, mwingine ana feel hii ni yetu.
Hii ni yetu.
So unakuta hiyo ukabila bado iko hadi kwa mzizi. Na unaweza fanya na example, for example vile Rigathi Gachagua, the former deputy president, wacha tu nimtaje, alipoimpeachiwa alirudi nyumbani kwao na akasema ameenda Wamunyoro na akaanza kufanyia kazi Wamunyoro na watu waka accept huyu ni mtoto wetu, na akakuwa hivyo.
Nyumbani kwao.
Na sahii naye Gachagua akachukua hiyo chance akasema mi nimetoka mlima na huku ni nyumbani kwetu na nina mobilize watu wangu nikae nao hivyo.
Nyumbani kwetu.
Na unakumbuka kuna time kwa social media ilikuwa inaenda, kila mtu anasema hawa ni watu wa mlima, wanafanya ni watu wa mlima, ni watu wa mlima.
Mlima, mlima.
So ikafika na wengine wanasema ni Wakikuyu, hiyo ni Wakikuyu wanafanya hivyo, mpaka ikafika mahali watu wakaanza kusema kila mtu ni Mkikuyu, kwa sababu kaa corruption ina happen, watu wanatoka kwa street inaambiwa ni Wakikuyu ama hiyo jina ya ukabila, unaelewa? So ndio mimi naweza sema hiyo ukabila bado iko, na unaangalia hata saa hii, hata hizi party zenye zinatengenezwa, unasikia mtu kama Wiper anaambiwa kuja unaniletea kura za kwenu ziko how many percent?
Za kwenu.
Haya, wewe kuja unaniletea kura za kwenu mko na percentage na so unakuta sahii bado wanaturudisha kwa hiyo misingi tu bado.
Kura za kwenu. Shikilia hapo.